Leo tuna tukio kubwa sana ambalo limetukusanyisha sisi hapa la kupata msaada wa vifaa vya michezo kama vilivyokuwa vimeainishwa na afisa utamaduni wetu, vifaa vya michezo katika kata zetu zote 29. Hili ni jambo la kihistoria, lakini pia ni jambo kubwa sana kwa halmashauri, lakini nyie kama watendaji pia ni jambo kubwa sana ambalo litaenda kutokea huko kwenu. Basi mimi niwaambie tu maneno machache kwamba kwanza tuna kazi kubwa sana sasa. Tunavyowashukuru wenzetu wa Tulia Trust, tujione kwamba sisi tuna kazi kubwa ya kuandaa mazingira mazuri ya kuwezesha hii michezo iweze kufanikiwa, tena ifanikiwe kweli kweli. Na kwetu sisi kama watendaji lina nafasi nyingine kubwa zaidi, kwa sababu litawajumuisha vijana wetu wengi kwa pamoja. Kwa hiyo hata uzururaji, hata ule utegeaji na chokochoko kwenye kata zetu, mimi naamini itapungua kwa ajili ya michezo hii itakwenda kufanyika. Lakini pili, sasa tujue tuna deni la kuangalia kwa upande wetu sisi tunafanyaje. Je, kwa mchezo wa pete na mchezo wa mpira wa miguu tunavyo viwanja vyetu vya kutosha kama kata, au tutenda kwenye vile viwanja vya shule zetu za msingi na sekondari? Kwa hili mimi naona kwamba ni letu sasa tuanze kujifikiria hapo mbele, lakini tuendelee kusema kwamba tunashukuru sana sana wenzetu wa Tulia Trust, management ya halmashauri. Najua tuna kikao hapo cha baraza la wafanyakazi naendelea, na wote wangetamani waje washuhudie tukio la namna hii, lakini kutokana na kwamba shughuli nyingine ziendelee, basi mkurugenzi mtendaji akasema mmoja wetu aje wakilisha, na mimi hapa ndio nimekuja kuwakilisha kwa ajili ya kukabidhi rasmi. Kwa hiyo michezo hii tukaiendeshe kwa mujibu wa ratiba iliyopo, na tunapenda iwe michezo ya ushindani kweli kweli, ili ifike mahala tuwaombe hata wenzetu wa Tulia Trust hebu waje wakague jinsi ambavyo tunaendelea, kama kuonyesha feedback ya zile shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika. Kwa hiyo ninaamini itaongeza hamasa michezo ya ovyo ovyo huko, lakini tunaambiwa sasa hivi bado maambukizi ya ukimwi ipo. Kwa kupitia michezo kama hii ni jambo kubwa ambalo litakuwa kama ni silaha, litakuwa kama ndio bunduki yetu kwa ajili ya kupambana na mambo kama hayo. Basi niwatakie kila la heri mtakapoenda kuanzisha michezo hii, na kwa kweli mliopo wote wenzetu wa Tulia Trust, mtupelekee salamu zetu kwa wale wote waliofanikisha hii. Ni kazi kubwa, tunajua inahusisha tena hela nyingi sana. Basi Mungu akawabariki sana, ili pale ambapo panapungua pakaweze kuongezeka zaidi, ili ifike mahala tuanze kufikiria kwamba je, katika ngazi ya kijiji tunaweza tukawa na timu za aina gani?
Kwa majina naitwa Joshua Edward Makanolo kutoka Tulia Trust. Siku ya leo tuko wilayani Rungwe kwa ajili ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa ajili ya michuano ambayo tunategemea kuanza siku ya Jumamosi kwa kata 29. Kwa kwenye kata hizi 29 tumeweza kukabidhi jezi seti 29 upande wa football, lakini seti 29 upande wa netball. Lakini vile vile tumeweza kukabidhi pamoja na mipira. Na lengo kubwa la hii michuano ni kuhakikisha kwamba tunakuza vile vipaji vya vijana wetu, vijana wenzetu. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Dr. Tulia ameweza kuchangia hii kupitia Tulia Trust, lengo kubwa ikiwa ni kuhamasisha juu ya masuala ya michezo. Kwa hiyo siku ya leo tuko hapa wilayani Rungwe kwa ajili ya kuweza kukabidhi hivyo vifaa vya michezo hususan upande wa netball na upande wa football. Kwa hiyo niwaombe sana wana Rungwe lakini pia wananchi wote kwa ujumla kuweza kuunga mkono pamoja na kushirikiana kuhakikisha kwamba hii michezo inakuwa ni moja kati ya fursa ambazo vijana wenzetu wanaweza kuzitumia kama ajira. Kwa tunaona pia tuna vilabu vingi mkoani Mbeya, tuna Mbeya City, tuna Prison, tuna Mbeya Kwanza, tuna Tukuyu Star, lakini pia na timu zingine mbalimbali. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wengi waende huko kwa sababu michezo pia ni ajira. Lakini pia tuna netball. Kwa hiyo netball pia wale dada zetu wanaweza pia wakashiriki huko kwa sababu hii michezo haibagui dini, kabila wala itikadi.
Kadi yoyote ya chama. Kwa ni mtu yoyote anaweza kushiriki. Kwa ni waombe sana kuweza kuunga mkono juhudi za Dr. Tulia anazozifanya kwenye upande wa michezo.
Kwa jina anaitwa Felix Michael, ni mtendaji wa kata ya Iponjola. Nimefurahi au niseme tumefurahi kupata vifaa vya michezo kwa ajili ya vijana wote walio kwenye kata zetu, ambao tunashirikisha vijiji vyote vilivyoko ndani ya wilaya, kata zote 29 wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata vifaa vya michezo. Tunaamini vijana wataepukana na mambo mengi sana, kwa mfano mambo ya ulevi, ukorofi mdogo mdogo, kama udokozi wa vitu vidogo vidogo, wanakosa muda wa kufanya mambo hayo, muda huo wanakuwa kwenye michezo. Kwa hiyo tumefurahi sana kupata vifaa na tutaamini kwa kupitia Tulia Trust vijana wengi watabadilika, watafanya mambo mengi mazuri.
Asante, naitwa Mwalimu Enzi William Seme, ni afisa michezo wa halmashauri ya wilaya Rungwe, lakini ninashirikiana na taasisi ya Tulia Trust katika kuratibu tamasha la michezo pamoja na ngoma kwa msimu wa mwaka 2019. Tunatarajia kuanza mashindano yetu ya Tulia Trust Cup tarehe 17 mwezi wa 8 2019 kwa kushirikisha timu za kata zote 29 za halmashauri ya wilaya Rungwe, kumaanisha kwamba mpira wa miguu timu 29 na mpira wa pete au netball timu 29. Na kama mlivyoshuhudia leo, watendaji wa kata zote 29 wamefika hapa kupokea vifaa vya michezo. Vifaa vilivyopokelewa ni jezi za mpira wa miguu seti 29 na jezi za mpira wa pete au netball 29 kwa timu zote za kata hizo. Lakini kama unavyojua Rungwe ni moja, ina halmashauri mbili. Kwa hivyo pamoja na kugawa vifaa hivi kwa halmashauri ya Rungwe, lakini pia tunavyo vifaa vya halmashauri ya Busokelo ambao nadhani kama mambo hayatabadilika kesho nao wanakuja kuvichukua hapa, ili nao wakaende kuvigawa kule kwa kata 13. Kwa hivyo wenzetu kule wana timu 13 za mpira wa miguu na timu 13 za mpira wa netball.